Kwa majina naitwa Irati Musa, natokea katika shule ya msingi Msanga Mkuu, nasoma darasa la 6. Na mimi ni mwanaklabu wa klabu ya Msemo. Klabu hii inatoka katika shule ya msingi Msanga Mkuu. Na klabu hii inajishughulisha na ushonaji wa pedi za kufua, kwa mfano kama hizi hapa tumezishona sisi wenyewe. Na pia pedi hizi za kufua zina malighafi zake au vifaa vyake vinavyotumika katika kutengeneza pedi hii. Kifaa mojawapo ni kama hichi kitambaa. Hiki kitambaa kinaonyesha muonekano wetu wa pedi, na ili taulo linafyonza uchafu, na hii bambino inazuia uchafu au damu kupenya na kukuchafua. Na huu mkasi tunatumia kukata bambino yetu, kitambaa na taulo. Na sindano na uzi vinatumika kushonea, kuunganisha pedi yetu. Na vishikizo hivi vinatumika kushikishia pedi yetu kama hivi. Na chaki hii tunatumia kuchorea ili tusiweze kukosea kukata pedi yetu. Na pedi zetu hizi zina faida yake. Faida mojawapo ambayo ni faida kuu kabisa, inamsaidia mtoto akae kuhudhuria masomo yake kwa vipindi vyote vya mwaka. Na pedi hizi ni nafuu sana au malighafi zake ni rahisi kupatikana katika mazingira yetu. Kwa mfano pedi hizi ni rahisi sana kupatikana tofauti na hizi. Kama pedi ya namna hii unanunua dukani. Na hii ukitumia mara moja unaweza ukatupa au ukachoma au ukafukia. Tofauti na hizi unaweza ukatumia, ukatumia, ukafua, ukatumia zaidi ya mara moja. Kwa hiyo tunakukaribisheni sana katika klabu yetu, muendelee kujifunza. Asanteni.
Hawa hapa pia ni moja ya sehemu ya klabu ya wasichana tulizonazo mashuleni, na wenyewe hapa wamekuja na ujumbe mbalimbali ambazo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapewa kipaumbele kwenye utoaji wa elimu. Kwa hiyo wanatumia klabu za wasichana ambazo vile vile kama ulivyoona hapo tuna mvulana yuko katikati yao. Nadhani unaweza ukajiuliza kwa nini klabu ya wasichana kuna mvulana. Tunafanya ushirikishaji wa watoto wa kiume ili kuondoa zile dhana potofu zinazomkabili msichana na kuhakikisha kwamba linakuwa swala la msichana, swala la hedhi haliwi tena swala la aibu au la nini, ili kuhakikisha msichana anakuwa huru pindi anapokuwa kwenye hedhi, lakini vile vile kufikia ndoto zake za kielimu kwa kushirikiana vile vile na wavulana. Ndio.
Elimu tumejifunza kutoka EDUKAID, namna ya kujitunza kwa kuzitumia pedi. Usalama wetu kwanza, tangia enzi za jadi. Enzi salama daima ni ulinzi kwetu sote. Nalishukuru shirika kwa elimu yenu njema. Leo hii tunadeka, mmetuletea mema, wala hatuna mashaka, twajivunia umama. Enzi salama daima ni ulinzi kwetu sote.
Kuya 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 dada e. Kuya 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 dada e. Mwana kanasomea sala yake mwalimu e nanga nanga mwalimu ana sala e. Sala hiyo ya nani e? Yake yake na huyo mzazi wake. Asala yake mwalimu e. Akanasomea sala hiyo ya nani e? Yake na huyo mzazi wake.
Mtoto wa kike oye! EDUKAID juu!
Asante sana ndugu zangu, mimi sio mwanasiasa, lakini nitaongea kwa uchache kama mafundisho. Kiukweli tukio la leo, tukio hili limenifanya, wenyewe wanasema nimehemwa. Ndugu wazazi, mpo? Mimi nimehemwa na EDUKAID kwa jambo ambalo limeonekana hapa, kuanzia mwanzo kwenye maonesho kwenye lile darasa mpaka hapa, maonesho yote ya sanaa ambayo imeonekana hapa, ukianzia kwa ndugu yetu Mpochi, watoto wake, wale wengine wote wanafunzi, maonesho yote ya sanaa yaliyoonekana hapa yamebeba ujumbe, yamebeba ujumbe mkubwa ambao unakwenda na unagusa kitu kinaitwa mpango jumuishi wa taifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Yote yaliyozungumzwa hapa yanagusa kwenye mpango huo. Ni mpango wa taifa unatekelezwa nchi nzima. Sasa ndugu yangu EDUKAID, ndugu yangu Sanga, nikupongeze sana na wafanyakazi wako wote. Mnachokifanya hapa, mnatekeleza shughuli, kifupi shughuli za serikali. Hii ni shughuli ya serikali ambayo mnaisaidia kupitia shirika lenu. Serikali ina mambo mengi sana, sio rahisi kuweza kutekeleza kila kitu kwa wakati, lakini ninachokiona hapa, mmetusaidia sisi. Ndugu zangu wale ambao wanifahamu, mimi naitwa Godlove, ni afisa ustawi wa jamii mfawidhi wa Manispaa Mtwara Mikindani, na ndio msimamizi mkuu namba moja wa masuala yote yanayohusiana na watoto.